Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ kana Profesa Kithure Kindiki nĩ athingatĩte arutwo a mayunivasĩtĩ atĩ thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũgũithia bithi ya university itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mũrutwo o wothe nĩegwatĩra mathomo maya. Akĩaria arĩ mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru, Kindiki augĩte atĩ rĩendekithia rĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rĩa kũnyihia marĩhi ma bithi no nginya rĩhetũkio itemi-inĩ rĩa kwehereria aciari mũrigo mũnene wa kũrĩha bithi.
Kenya ni moja ya nchi ambayo elimu yetu iko mbele ikilinganishwa na nchi ambazo sana sana nchi za ukanda huu wa Afrika. Kenya is one of the countries with a good solid education system. Ndio unaona wale watoto wanatoka Kenya wanaenda ng'ambo, hata wakienda Amerika kwa masomo ya juu ama waende huko Ulaya, hao ndio wanakuwa number one, wanashinda mpaka wazungu, kwa sababu system yetu ya education ni mzuri. Just ask around, all our young people who go abroad for higher education, they are always on top of their class, kwa sababu tuko na elimu mzuri. Ni kweli saa zingine kuna changamoto, na hizo changamoto Rais Ruto na serikali yake tunajaribu kutatua changamoto ambazo ziko katika mambo yetu ya elimu moja kwa moja, one by one, kwa sababu hakuna taifa imemaliza shida zote. Kulikuwa na mambo ya funding ya free primary and secondary education. I want to make it clear that the government cannot roll back funding for our primary and secondary schools. We must make sure we continue funding well and fully our free primary and secondary education, kwa sababu hapo ndio tunategemea taifa letu, watoto wetu wakisoma wasome vizuri, tuwe na taifa ambalo liko na watu wa kuipeleka mbele. Mambo ya university, mnajua ya kwamba jana serikali imetangaza kupunguzwa kwa gharama ya masomo ya university kwa asilimia 40. Yesterday, the government decided to lower the cost of our university education by between 15% to 40% depending on the course the student is taking.